Watu wote tusimame namna hiyo. Nyosha misuli, nyosha misuli, nyosha misuli. Tumsindikize babu namna hiyo kwa mbuno.
Kwa majina naitwa Sedu Mandingo, wengi wananifahamu kama Babu wa Kitaa, mtangazaji wa kituo cha televisheni cha Clouds. Lakini kwa sasa ningependa kufahamika kama shujaa wa saratani kwa sababu ndiko ambako nimejikita zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu juu ya saratani. Mimi nilimaliza matibabu yangu ya saratani hapa hapa Ocean Road mwaka jana. Lakini mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanafikiria mtu akipata saratani basi mwisho wake ni kifo. Nilikuwa ni na fikra kama ya watu wale, lakini baada ya kupata mshauri kwa daktari wangu pale Dr. Ruta, Dr. Bingwa, kupata ile tiba shufaa, nikauelewa ugonjwa nikaukubali, na ndipo nilipoanza kusema okay, sasa wacha nianze kwenda sawa na matibabu. Nikafanikiwa kuanza tiba, nilikuwa nafanya chemotherapy hapa hapa. Sikuwa na muonekano mzuri kama unavyofahamu, ukifanya chemotherapy nywele zinanyonyoka, nyusi zinatoka, sehemu zote zenye nywele zinaondoka. So wakaniambia usijaribu kufanya hicho kitu kwa sababu ukiniposti utapata negative comments huko, inaweza ikafanya ujisikie vibaya, ukapoteza imani, ukapoteza nguvu na matibabu yako yasiende vizuri. Mimi nikasema no, mimi najua nini nachotaka kufanya, I know my mission. Hata kama kuna kwa negative comments zitakuja, mimi nitazipokea, so long as nimeamua kwamba nataka jamii ipate uelewa juu ya saratani, basi nitafanya hivyo. Na kweli nikafanikiwa. Dr. Julius akatoa kibali cha mimi kuweza kujirekodi, nikafanya hivyo, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuaminisha vijana kwamba saratani ukiipata sio mwisho wa maisha. Lakini pia kwa sasa wengi wameacha kuiogopa saratani kama ambavyo ilikuwa inaogopeka kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Sasa hii Saratani Kitaa inakwenda kutuongezea nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tutazunguka Tanzania nzima kutoa elimu ya saratani. Watu wapate uelewa, watu wasio waoga, watu wafanye uchunguzi mapema, kwa sababu hiyo ndio jambo kuu la msingi. Saratani ikigundulika kwenye hatua za awali ni rahisi sana kutibika. Mbali na hayo, kwenye gharama pia za matibabu ninakuwa kidogo, sio gharama za juu. Kwa hiyo mimi hapa nilisimama, inawezekana katika historia zangu nilizokuwa natoa huko nyuma sikuwahi kuambia hii ni exclusive. Kwa level ambayo nilikuwa nimefikia mimi ya saratani ilikuwa imeshakuja mpaka kwenye mapafu. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua mbaya zaidi, na hii ni mara chache sana Mwenyezi Mungu anabariki watu kwenye hatua ambazo tunafikia sisi kupona na kurudi kwenye hali kama hii. Sasa hatutaki wengine wapitie hiyo changamoto.